Wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Swahili Media, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, na hapo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu. West Ham yahitaji saini ya Beno Kakolanya. Beno Kakolanya baada ya kuvunja mkataba na Yanga Sports Club, wakala wake amekuwa akimtafutia timu ya kujiunga nayo. Klabu ya West Ham inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza imeonyesha nia ya dhati ya kutaka kumsajili kipa huyo mwenye uzoefu mkubwa. Beno Kakolanya ambaye awali alisema kama atabakia kucheza soka Afrika, lengo lake kubwa ni kutaka kucheza michuano ya klabu bingwa Afrika. Endapo dili la Beno Kakolanya litatimia, basi Beno atakuwa ni Mtanzania anayelipwa pesa nyingi zaidi kwenye soka. Ikiwa Beno Kakolanya atasajiliwa West Ham, mshahara wake utakuwa ni pounds 10,000 kwa wiki, ambao ni sawa na shilingi milioni 31, ambapo kwa mwezi ataingiza zaidi ya milioni 24, pesa ndefu sana. Klabu ya West Ham kupitia ukurasa wake wa Twitter imeweka picha ya Beno Kakolanya na kuandika maneno yaliyosomeka "Guess what next?" Klabu ya West Ham imekosa kipa msaidizi nyuma ya Lucas Fabianski. Hivyo endapo Beno Kakolanya atajiunga na West Ham ataongeza ushindani eneo la kipa ndani ya klabu ya West Ham. West Ham mpaka sasa imecheza mechi 28, imeshinda mechi 10, imetoa sare mechi 6 na kufungwa mechi 12. Imejikusanyia alama 36 na kukamata nafasi ya 10 kwenye ligi kuu hiyo ya nchini Uingereza. Endapo Beno Kakolanya atafanikiwa kusajiliwa na West Ham, ataweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kabisa kukipiga EPL. Huyo ndo Beno Kakolanya bwana, Mtanzania anayezidi kupepea katika anga za kidunia zaidi. Tumtakie mema tuko anakoelekea na nini katika safari yake yote ya kisoka, lakini pia ongea chochote hapo chini kwenye uwanja wa comments na usisahau kuacha like yako na kushare kwa watu wote unaofahamu. Mimi naitwa Naizia Morris na hii ni Swahili Media.